Hiyo serikali inasikia hiyo maneno yetu kama hasikii. Nasikia uchungu sana. Naona watoto wetu wameumia sana. Anahama kesho naambia usalama imekuwa mzuri. Narudi tena nafukuza tena. Narudi tena nafukuza tena. Sisi nafukuza mpaka wakati gani? Sisi nafukuza na watoto, napeleka kila kitu kwa nyumba. Na unaenda mahali yenye hajui mahali inaenda. Naenda uishi mahali yenye hajui, unaenda ukaa tu huko unasema wacha tu niende nyumbani. Pika nyumbani sasa ndio hiyo. Serikali, hata niwaambie kweli. Uniambie kama unataka usaidie sisi mkuje kweli. Sisi tumeumia. Sisi hatuna mali inaenda. Njaa kila kitu. Mbuzi hakuna. Sasa sisi tunakaa tu kwa area mbaya tu. Na nyinyi serikali nyinyi mko. Na sio tu kwa TV. Serikali nasema huko ni chungu. Natangaza tu habari. Nyinyi mnasikia mpaka wakati gani? Kama sisi tuko na makosa, si uniambie kama ni serikali. Nafukuza sisi kila siku. Nyinyi kama sisi ni mbwa kama nini? Na serikali iko. Wakati wa raha serikali anataka sisi. Wakati wa chungu nyinyi mnakaa. Na ufika wakati wa siasa nyinyi mnakuja kusema tuombe tu amani. Sisi tutachunga kila mahali. Nyinyi muende nyumbani. Na nyinyi mnaenda kukaa kwa starehe Nairobi, nyinyi mnaenda fika story yenu mnakula. Na watu wetu nalala msituni. Kwanza Ruto tuling'ang'ana sana kupiga yeye kura. Na yeye anakaa stage kama naita nani kweli? Yeye naenda ukaa huko ndani huko nasikia tu salis. Kama nyinyi mnafikiri, kama nyinyi mnafurahia. Kama unafurahia si waambie tu sisi, alafu sisi tujue kama hakuna serikali. Na huyu mtoto aliua, hiyo watoto hauna hatia. Hata mama yenye kuna msito ameua na mtoto yake. Na nyinyi serikali mko. Kuna watoto wetu wanataka hata uende nini shule Chemoe. Lakini saa hii unakuta mtu inaenda na mtoto yake. Kiambia nini naendelea, naambia usiniambie. Sasa kiambia na maneno ya shule, naambia hiyo maneno ya shule na hao waliwao wote. Uko baita gani? Sasa nyinyi serikali mnataka sisi muame yote alafu hii area ikae namna gani? Mnataka hii nchi ikae namna gani? Serikali naomba nini kwa unyenyekevu. Mkuje kabisa. Mkuje kabisa mpaka nchi. Ama utusaidie sisi, muweke nini security kubwa sana, mingi sana. Muweke kabisa. So asante Ruto, asante Makala na mkuje.
Huyu mzee sasa amebaki bila chochote. Bila chochote, kwa sababu huyo kijana ndio alikuwa anategemewa upande ya Marigat. Na ndio hiyo wamewawa. Na hata wangeua tu, hata kwa sababu zamani sisi hatukuwa tunaua mama ama mtoto. Lakini wameua mtoto, mtoto mmoja amebaki ambaye ni ako hapo nyuma yangu. Ndio amebaki. Waliua watu nne kwa hii family. Hiyo kijana na bibi yake na mtoto yake, na kijana ya ndugu yetu tena aliuawa jana jioni upande ya Yatia. So unaona kwa hii family tuko na hata mimi sisikii kuongea kwa sababu niko na huzuni kubwa sana. Kwa sababu watu nne kwenda kwa family ni kitu moja mzito sana. Mashule zimeathirika mingi sana. Kama hii yetu ya hapa Chemoe, kama sio hawa watu ya ASTU wako hapa ambaye wako na wanapeana security hapa, ingekuwa hakuna. Hata leo teacher wametuambia wale watoto wameripoti it was supposed to be 250. Lakini wale watoto wameripoti kwa hii shule sasa hii ni watoto 30 peke yake ambaye nini teacher alituambia. So unaona kulingana na hapo Chemoe walikuwa natarajia kufungua day secondary school. So unaona hii kitu sasa kimeaffect kila kitu, mambo ya elimu imekuwa shida. Na watoto wakati wa Pokot wanafukuza watu, watu wanahama na watoto yao.
Na hiyo yote ambayo ilifanyika, tunaona area hii kama hatuna serikali area hii, vile watu nauliwa kama umbwa, na pengine hata maendeleo hakuna, na mashule inafungwa, na hiyo yote serikali na nyamaza tu. So mimi naomba serikali kama kuna nguvu yoyote ambayo ataweza tumia kwa area hii, akuja nyang'anya hawa bunduki, afanye operation area hii.
Mimi naona serikali ikifanya operation area hii, hii kitu itakuja kunyamaza na watu itaendelea mzuri, lakini sivyo yoyote, kama serikali hajanyang'anya hao bunduki, still ni kama serikali alitusikia hawa jambasi. Kuna mwenye anaanza kuhama sababu akikaa kidogo anasikia ripoti ameonekana mahali fulani, changile amehama, anahamia area tena, anakuja kuvamia area tena. Sasa mimi naona hawa anaelekea kuhama tu.
Sasa bandits wamewachana na kutafuta ng'ombe na mbuzi, sasa wana target watu wa senta, kanisa, natembea barabara, wasafiri na watu wote kwa ujumla. So chenye tunaona ni genocide, na hatujui hata leo, kwa sababu watu wametoweka. Hata mimi nimetoka sehemu huko saa hii, hatujui watu wako wapi. Like, na kuna mtoto alipotea, sio alipatikana, mtoto mdogo, sababu hata mama yake alikufa na yule mtoto mwingine mkubwa yake aliuawa na baba, mtoto mdogo akapotea, hatujui inapatikana wapi. Na wakaenda tena sehemu ya Yatte vile vile kufanya maovu kama haya. Vile uchokozi imefanyika hapa. Sasa hii ndio inaitwanga forcible deportation of human population. Na ningeomba rais mwenyewe kama amiri jeshi mkuu, na nimeshapitishia ujumbe, tumeongea. Sasa yeye mwenyewe hawezi kuja hapa kujionea maajabu. Maajabu ya ile inaitwa maajabu. Kwa sababu tutaendelea hivi mpaka lini? Leo mashule ilikuwa inafunguliwa. Sasa saa hii imefungwa. Shule ya Kakiri, Yatta, Ng'aratuko, Chemue, closed. They try to open today and then closed again this evening. So sasa ile inaitwa maximum force itumike. Maximum force itumike. Na nataka nirudie tena, moto ya serikali ikulane na moto ya bandit. No more dialogue in this region.
Kabisa.
No more dialogue. What for? You try.